Sahlan, kama kawaida tupo katika kipindi chetu cha Lete Chai na nipo na ndugu yangu Shebi Dizo.
Na tuko na Zamil leo, yule anaitwa Ramso. Karibu Zamil.
Asante sana.
Unaitwa Zamil nani kwanza? Unajua kuna watu wengi hawakujui.
Mimi naitwa Zamil Salum Rashid.
Yeah.
Mhm.
Mimi ni board member wa Zankana Community Center na ni katika bodi ya fundraising ya Zankana Community Center.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunialika.
Kuna nini leo? Make hem tuambie leo kuna nini leo?
Kuna mambo mazuri tu, kuna mambo mazuri sana.
Mambo mazuri.
Maana nimeona kwenye mitandao mambo yana trend leo, nasikia kuna urojo, sijui mishikaki, kitu na kama Forodhani vile, mashallah.
Unajua ni kawaida sisi wa Tanzania na Wazanzibari na Watanzania sote kwa jumla
Mm.
Yeah.
huwa tunapenda vitu vizuri vizuri, hasa vyakula vyakula ili tupate kujidai.
Umeona bwana?
Na katika hii fundraising yetu ambayo itafanyika kutakuweko na vitu kama hivyo inshallah.
Vitu kama hivyo.
Tunahitaji shilingi ngapi kwenye fundraising hiyo?
Katika fundraising yetu, aim yetu sisi, goal letu kwamba tufikie kama ni $4 million na kwenda juu ikiwezekana. Sasa goli letu hasa to reach kwenye $4 million.
Sawa sawa.
Okay. Na mpaka sasa hivi, je, matarajio yenu unavyoona fundraising inavyokwenda, ukiwa kama wewe upo bodi ya fundraising, unavyoona mwenendo, kwa sababu unajua lazima kuna expectation, lazima ujue kwamba baada ya miaka 2 au baada ya miaka 3 jinsi mwenendo unavyoenda, unaona hii project inaweza kamilika kwa muda gani?
Vizuri sana. Mwendo tunaokwenda mzuri na tunategemea, kwa sababu unajua sisi kawaida huwa tunakwenda kwa phase.
Okay.
Mhm.
Tunajua kwamba phase 1 tunatakiwa tu reach kiasi fulani.
Okay.
Na huwa mnafikia.
Tunafikia mpaka sasa alhamdulillah ile goal ambalo tunalolikusudia katika phase to phase ambalo tunalifikia, na sasa hivi inaonekana tunakwenda vizuri sana.
Unafikia.
Mhm.
Tunawashukuru sana ambao ndugu zetu nyote ambao mnatusaidia na mnatuunga mkono katika jambo hili. Kwa hivyo mpaka sasa tunakwenda vizuri.
Basi tuelekee kwenye sehemu ya fundraiser, tutaona mambo kibao huko tukifika, alafu tutarudi studio kuja kuaga. Au unasemaje ndugu?
Twende kwa tukale mishikaki kidogo.
Haya.
Sasa mtakuta mishikaki, vitumbua na vitu.
Utumbua.
Haya, tuanze tuni.
Twende kwenye fundraising.
Action.
Ahlan wa sahlan, kama kawaida Lete Chai, tuko leo hapa katika madrasa na tuko katika fundraising. Nipo na Sheikh Mohamed hapa. Nikimoja maswali mawili matatu kuhusiana na fundraising hii. Naam Sheikh Mohamed, vipi hali yako?
Mengine yote ni mapito tu.
Naam. Naona mambo yameshamiri shamiri, mambo yamekuwa mazuri.
Sahihi.
Naona vyakula mutiribu kabisa na nyumbani kabisa, nimekula mshikaki, naona kama niko Forodhani.
Vya nyumbani kabisa, au sio? Vile vinavyokosekana. Karibu sana.
Nashukuru sana bwana. Sasa bwana, Lete Chai tunataka tujue nini hasa dhumuni ya fundraising hii?
Vizuri, sisi tupo watu wengi hapa kwenye community yetu ya Zanzibar Canadian Association. Kuna watu wengi, tuna vijana wengi ambao wana mahitaji mengi.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Lengo la fundraising ni tulikaa tukazungumza kwamba tunahitaji tuwe na mahala kwa ajili ya Wazanzibari wa Tanzania, tukitaka kukutana, tukitaka kuelimishana, tukitaka kuelimisha vijana, hata tukipata mahali pa kusalia pia
Naam. Okay. Naam. Naam. Sawa sawa.
litakuwa jambo bora zaidi. Kwa hiyo tukaamua kila baada ya muda fulani, mara moja kwa mwezi tukutane kwenye fundraising, tupike vyakula vya nyumbani na watu wachangie, lengo likiwa kinachopatikana kije kitusaidie kwenye siku moja kupata mahala ya kwa community.
Kwenye community. Kupata mahali kwa pazuri kuweza kukutana siku zote.
Kwa community. Mahali tulipo sasa hivi tuna kodi, yani tunapanga.
Yeah.
Sasa lengo ni kwamba kwa miaka mbele tunapangia tuwe na mahali petu wenyewe.
Okay. Nashukuru sana. Sasa je, ni changamoto gani ambazo tunakutana nazo?
Changamoto naweza kusema ni mahudhurio. Huko nyuma ilichangiwa sana na hali ya hewa.
Yeah.
Unajua wakati wa hali ya hewa baridi kidogo inakuwa ni vigumu sana watu kuweza kupatikana wengi. Tunaelekea kwenye sama, tunataraji kwamba changamoto letu hilo La attendance linaweza likapanguka na tukawa na attendance nzuri zaidi.
Naam. Inshallah.
Ya, labda pengine changamoto kubwa ni hiyo, mahudhurio yanakuwa si makubwa kama tunavyotaraji, na kwa maana hiyo lile goal ambalo tumejiwekea la pengine miaka 2 linaonekana itabidi kidogo lisogee mbele.
Isogezwe mbele kidogo. Lakini mwanzo unakuwa siku zote ni mgumu, na mpaka sasa hivi tunaona mwenendo wetu sio mbaya, kwa sababu unaona watu wanazidi kuja.
Ndivyo ilivyo.
Na je, unawaambia nini ambao hawajatokea leo? Ni kitu gani ambacho wamekosa?
Ujumbe wetu kwa hakika kwa wote ni kwamba siku zote ukiwa na mahali pa kukutania kwa nchi hizi za kigeni
Naam. Naam.
ni jambo la msingi sana.
Naam.
Kwa hiyo tungependa waipokee hii vizuri, waitilie mkazo, wasisitize na wao wenyewe, lakini pia wawakumbushe na wengine, ili tuweze kukusanya nguvu, kwa sababu umoja ni nguvu.
Naam. Naam. Ni kweli.
Ya, na huo muda usiwe mrefu tuweze kufikia mahali nasi tujivunie kuwa tuna mahali petu pa kufanyia mishughuliko tofauti ya shughuli zetu.
Shughuli zetu na kizazi chetu kiweze kuwa na sehemu ambayo kwamba hii leo ianze kuwa kwamba tunakutana kwenye community tunasaidiana, lakini iwe baadaye tuweze kuwa na shule zetu, tuwe na madrasa kubwa, watoto wetu wawe na maadili mema.
Kufaidika. Yes. Ni sawa sawa.
Hiko ndio tunachokihitaji kikubwa sana.
Ndivyo. Ndivyo kabisa bwana, umeipatia sana.
Naam.
Ndio malengo hasa tuliyokusudia.
Nisichukue muda wako mwingi sana. Nashukuru sana Sheikh Mohamed.
Mimi nakushukuru Samson. Ni Samson wala. Karibu. Asante.
Salamu alaykum Sheikh Ali.
Alaikum salam warahmatullah.
Uko live kwenye Lete Chai, habari yako?
Ah, nzuri tu.
Wanasemaje watu wa hapa?
Ah,
Hem, tuelezee habari ya Bokoboko.
Bokomoko mashallah.
Mashaallah.
Ah, chakula kizuri tu.
Chakula umekionaje? Unawaambiaje watu waliomisi leo hawajafika hapa?
Wamekosa kwa kweli.
Wamekosa nini?
Wamekosa ile ladha ya chakula eh.
Wewe umekula nini na nini mpaka sasa hivi?
Mimi nimekula mishikaki ya kuku na ya nyama.
Mishikaki imenawiri wallahi.
Kapesi
Mishikaki imekuwa ni well marinated hii bwana, unajua tuna wachomaji professional na sisi kwa kweli mambo yanakwenda vizuri.
Ehe. Ehe.
Hii ni kuifanya community kidogo ichangamke changamke, unajua na sisi tu tunaishi ndani ya nchi kama wananchi.
Ichangamke changamke. Tupate kukutana siku mbili ndani ya nchi kama wananchi.
Ndio bwana.
Manake sio kwa wao wanaishi wao tu na sisi tukawa tuishi tena.
Ndio bwana, tusiweke nyuma, tusijiweke nyuma nyuma, na sisi lazima tuwepo ya.
Tuweke nyuma nyuma sasa. Okay, sana bwana Hamisi.
Aha. Asante.
Nikija kwa ndugu yangu, vipi hali yako shekhe bwana?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Naona mambo kem kem, mambo yanaendelea kuwa mazuri siku hizi.
Hapa ni kama kawaida, unajua tena tunakutana mwezi mara moja hapa katika sherehe hii ya fundraising ambayo kuwa inatukumbusha kule nyumbani Forodhani, urojo na nyama choma na nini, unaona bwana.
Eh. Ehe. Naam, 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 naam. Maana nimepiga urojo, nimeona kama nimepiga urojo wa Forodhani kidogo pale.
Japo bwana, si unakuta tena urojo umenonoka bwana.
Ila supu ya mkuya sijaikuta bwana, imeisha nasikia.
Hatuna supu ya mkuya lakini tuna kashata hapa.
Ah!
Kashata ambayo kuwa ni zaidi ya supu ya mkuya.
Ah. Kashata mutiribu wala.
Hii ni kashata mujrib.
Okay bwana, Lete Chai bwana, tulikuwa katika fundraising hii, naona vitu vimekuwa mubashara kabisa, vitu vitamu, vitu vinono kabisa bwana. Ulokosa leo bwana, hakikisha unakuja wiki ijayo au mwezi ujao. Kwa nini tufanye kila wiki bwana? Maana naona mwisho wa mwezi unakuwa mbali kidogo, maana nakuwa na hamu na vitu lakini nakuwa na vikosa namna hiyo.
Nahisi kutokana na pirika nyingi za watu walizonazo, makazi ya hapa na pale, unaona watayarishaji nao ni watu wana makazi ya huku na kule.
Naam.
Kwa hiyo nahisi kwa kila wiki itakuwa ni big challenge kwa wao.
Sawa sawa. Big challenge.
Lakini at least once a month nahisi wanamudu, na sio mbaya watu mara moja katika community kukutana, wakasocialize, wakajikumbusha na vile vyakula vya asili vya nyumbani ambavyo kuwa wengi wetu tunavikosa siku za kawaida.
Yeah. Wana muda. Naam. Yeah. Na nyumbani ya.
Ni jambo la faraja sana.
Nashukuru sana bwana. Nisikupotezee muda wako, najua upo na pirika nyingi hapa.
Kabisa kabisa.
Hii ilikuwa nilete chai leo na tumekuja hapa na tutazidi kufanya matangazo kusudi kuwajulisha watu kwamba kuna kitu gani kinachoendelea katika fundraising hii ili kusudi kupata watu waje kwa wingi zaidi.
Karibuni sana. Nitafurahi sana tukuona tena hapa na nyinyi vile vile. Muje kupata urojo hapa na kachumbari.
Okay, nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu bwana.
Asante sana bwana.
Haya bwana.
Hii ni Lete Chai kwa mara nyingine tena, leo nimekutana na mahujaji wale wenyewe wenyewe wale ambao wanaijua dini, wanamjua Mwenyezi Mungu ipasavyo. Anaitwa Abdi Fatai, Sheikh Abdi Fatai. Salamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mambo vipi mzee wangu?
Alhamdulillah, poa.
Bana, tumefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kuwa mimi.
Kitu gani kimekuleta leo hapa?
Wallahi, kuonana na ndugu zangu, kuchangia huu mradi mkubwa kwamba tuwe na msikiti ambao Mtu anaweza kusema kwamba tunakwenda kwenye msikiti wa jumuiya ya watu wa Afrika Mashariki. La zaidi zaidi kwamba ndugu zangu Waislamu ambao tuko pamoja hapa, Ramadhani imekaribia, tuonane kama tulikoseana siku za nyuma, tusameheane, ili tukiingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe sote roho zetu safi, tumesameheana.
Jamani, ukizungumzia dawa hapa ndo nyumba ya dawa kwa kawaida, yani kwamba yani hata kama ukiwa umekosana nyumbani ukimuita mzee anakuwa yameisha. Hii ina huyu mzee kaweka ina, uje tuko Toronto hapa, sio Forodhani wala wapi, kama vyombo vya kula huko, au sio? Nini unawaambia watu ambao hawakufika leo?
Inshallah tunawaambia siku za mbele, madam wakipata taarifa kwamba kuna pahali kila mwezi Wazanzibari na watu wa Afrika Mashariki, wa Tanzania kwa jumla, wanakusanyika, wanakula vyakula vya kinyumbani pamoja, wanajikumbusha mambo yao, wanaonana, wanapeana mashauri jinsi ya kuishi hapa vizuri katika nchi yetu mpya hii tuliohamia. Hilo tu kwamba wasikose, kwa sababu siku za mbele tunakusudia iwe kubwa kuliko hivi, tutapata pahali pa nafasi zaidi. Wote ambao hawapo leo au hawapo siku za nyuma, inshallah wakipata ujumbe huu wanakaribishwa wote. Wote tunatoka pahali pamoja, tukae pamoja, tushirikiane, tuwe wamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Umehudhuria fundraising nyingi sana. Hii ya leo inaonekana kuvunja rekodi kwa sababu Lete Chai iko ndani ya nyumba, watu wengi wamekuja.
Na kweli kuna ndugu zetu wapya pia wamekuja kutoka nyumbani, wamefika hapa. Wengine walikuwa hapa Toronto, wamekuwa miji mingine, sasa hivi leo wamesikia kuna fundraising karibu kabla ya Ramadhani, wengi wamekuja. Ni kweli kabisa.
Mzee, nisipotezee muda wako, endelea kuenjoy urojo.
Asante sana.
Bwana, huyu ndo Sheikh Mkandala hapo. Huyu mzee bwana ana mambo mengi, unaona anaukataa ushehe.
Nimeshakuwa shehe.
Unajua kuna vitu anataka kufanya hapa.
Mambo gani kama hayo?
Salamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Tunafurahi kwanza umejumuika na wewe leo hapa.
Nashukuru.
Au sio?
Asante, asante. Asante sana.
Unawaambia nini watu waliokosa leo?
Bwana, waliokosa bwana wamekosa.
Wamekosa?
Unaona jiko lenyewe la nyama limeshakwisha.
Sawa sawa.
Wamekosa nyama, wamekosa urojo, wamekosa kila kitu. Alafu sisi wa bara tuna matatizo jamani, vitu kama hivi jamani. Tunakosa vyakula vingine, taka tujaya.
Tunatakiwa tujae hapa. Kuna vitu vingine vinashawishi hata ndani watu wanakuwa na amani.
Hili ni swala la kheri, Naam, naam, naam. Kwa sababu hapa tunakuja na swala muhimu la kuchangia kwa ajili ya kujenga msikiti. Na sio msikiti tu, hii ni Islamic Center ambayo itakuwa na mambo mengi kwa ajili ya kufundisha watoto, watoto kucheza, watoto kujifunza mambo mengine yote, mila, desturi zote za kinyumbani, sio? Sasa kama tunakosa vitu kama hivi, hatutaki kuchangia, hatutaki kuja kujitokeza, nani atatusaidia katika nchi hii? Unaona bwana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo asante.
Asante sana, usikuchukulie muda wangu. Uje leo studio leo. Utakuwa unapata shika ngo kuchanika.
Haya, sawa sawa.
Shekhe, huyu analalamika anasema urojo kidogo kakaza kidogo leo nakula urojo.
Bwana, kusema kweli hapa nimekubali matokeo. Inabidi tu mara moja moja uingie, sio? Ingawa sio mambo ya nyumbani.
Sawa sawa.
Kama kitu kizuri inabidi kukubali tu, au sio?
Yeah, sawa sawa.
Yeah.
Haya, enjoy mzee.
Asante sana kaka.
Bwana ndugu yangu Shebi. Ah, mambo yalikuwa muru, mambo yalikuwa mutiribu kabisa bwana.
Mishkaki ilikuwa sio mchezo. Bwana, maandalizi yale yamefanywa na kina nani?
Eh.
Maandalizi yale yamefanywa na kamati ya maandalizi ya fundraising kwa kupitia hasa mstari wa mbele hasa ni ndugu zetu kina mama ambao wanajitahidi sana katika kufanikisha jambo hili.
Mhm.
Kwa hivyo kwanza nawashukuru sana dada zetu, na bila kukosa fadhila kwa ndugu zetu na kaka zetu.
Mhm.
Maana nikizungumza wanawake tu itakuwa kama labda nimetoa favor fulani, lakini inakuwa na ndugu zetu, kaka zetu, dada, ndugu zetu,
Ehe. Eh.
Na sisi ndo tumekuja kununua pale na kuchangia changia.
ushanifahamu? Na vile vile hata hao walokuja kununua, kwa sababu manake kama leo manake kulikuwa na kuku wale wazima wale wa kuchoma ambao watu manake siku zote tunawaweka wale, lakini waleo bwana watu da wame
Eh. Ah, na nimeona mpaka kuna kuku wa kupaka.
kuku wa kupaka
Eh bwana eh.
Mi vilivyonifurahisha leo ile mishkaki.
Eh.
Unajua nimekula kama 8 hivi. Ni mishkaki ya uhakika yani. Nimekula kama 8 yani.
Najua wewe ndugu yangu Mbara alikuwa nikukuelezea masuala ya urojo, unaona leo kidogo umekunywa urojo leo.
Unaona sasa?
Alafu wewe usipojitizama kama unakwenda zako kwenye fundraising pale, unaweza ukala ukalala.
Eh.
Ila jamaa aliniandaa huyo akaniambia kula malimao na Big G.
Ukalala pale pale.
Utengeneze njaa. Kwa hiyo kwenye gari nilikuwa natafuna tu Big G na malimao.
Alafu wewe bahati yako sasa, sijui kama uliwahi uji wa kunde mle ndani
Huyo kunde nimempa shekhe huyu.
uli
Umeishinda.
Eh?
Umeishinda, mimi mshamba.
basi
Mimi mshamba, ila ujua kuna umeishinda. Isema vitu vingi vilikuwepo kusema ukweli. Na maandalizi watu wamejiandaa. Na nasikia leo watu wamekuwa wengi kuliko ilivyotarajiwa kwa sababu ndo winter imeisha, watu wamekuja wengi.
leo sawa sawa,
Tunategemea ijayo inakuja lini?
ni kweli. Ijayo nafikiri baada ya Ramadhani, Baada ya Ramadhani tutakuwa na fundraising nyingine ijayo.
Bada. Sawa. Tutashoot kwenye mitandao na nini ili watu wajue, kwa sababu tunataka watu wengi zaidi waje ili hela zifike haraka
Yeah. Ili kufikia lile
Vizuri sana
hizo milioni
lengo.
bwana.
4 zifike haraka.
Na bila sio kufikia lengo tu, ili kusudi hata watu nao pia nao wapate afya bora, manake vyakula vilikuwa pale ni vya asili, vyakula vizuri kabisa, vyakula safi, sio vyakula vya McDonald au mambo ya mabagabaga, mambo ya junk
Sana.
Na
Very good bwana.
food yale.
Ila nawashukuru sana manake ndugu zangu na nyote kwa ujumla, siwezi kumtaja mmoja mmoja kwa sababu najua jambo hili huwezi ukalifanya peke yako.
Yeah. Yeah. Take care.
sawa sawa.
Kushirikiana ndio kitu kinapofanikiwa. Kwa hivyo ndugu zetu bwana, nyote kwa ujumla nakushukuruni sana kwa sababu kufika kwenu na kununua vile vitu, ushanifahamu, ni ubalozi wa kwenda kuambia wengine ambao walikuwa haijawafika yale mambo, zile habari.
Yale mambo. Yeah. Ile habari ya.
Na zaidi ambalo mimi nimefurahi leo, nimekuta sura nyingine mpya bwana. Na nilipokuja kuwauliza naambia da, sisi bwana hata hatujategemea kama tutakuta vyakula namna hivi.
Mhm. Mhm.
Umeona ni wengine wanakuja wageni na nini, una watu kama wanataka kuchangia waende wapi saizi?
Unaona?
Yaani kama watu wako nje ya Canada au nje ya Toronto wanaweza kuchangia kwa njia gani?
Kwa sababu wanaweza wakasikia, kwa sababu hata kama hapa tukiweka katika channel yetu ya YouTube, watu watakuwa na hamu na hamasa ya kuweza kusaidia, lakini sasa hawajui wapi pa kuanzia. Unaweza kutusaidia kwa hilo?
Very good, yeah. Kusema ukweli, katika kutaka kuchangia, sisi tunayo website yetu inaitwa zankana.org.
Kwa hiyo mtu akienda www.zankana.o organization ya org, right?
Yeah, .org. Org, yeah.
Okay, anaweza kuwapata.
Ushafahamu?
Yeah.
Sasa
Na Facebook page au kitu chochote kile ambacho watu wanaweza kaenda?
Facebook page mpaka sasa hivi hatuna.
Hatuna. Basi taratibu taratibu, mkitaka mkiwa mna shida mtamuona huyo jamaa wa Facebook.
Kwa hivyo sisi tunayo. Kabisa bwana. Wewe ndio katika watu ambao tunakutegemeeni bwana.
Kwa sababu huyo ujue Mpemba huyo anapenda sana mitandao.
Lakini sasa mimi nikuulizeni kitu kimoja.
Yeah.
Mlivyokuja pale mkaona ile fundraising nyewe mliona vipi kwanza?
Mimi hapa binafsi, mimi nimependa kwanza, nimeona sura mpya nyingi. Ndio hiki kitu ambacho nasisitiza, watu wageni wakija tuendelee kuchangia ndugu zangu, ili tuwe tuna sehemu ya kuwapeleka, kwa sababu anakuja mtu mgeni mpya hapa, hajui aanzie wapi.
Mhm. Yeah.
Mtu wa kwanza mnampeleka tu sehemu za starehe, unaona.
Yeah.
Lakini akiwa hapa anaambia bwana, sikiliza, ukienda pale utapata lawyer, utaenda utapata counselor,
Wewe. Sasa.
Ewa.
utapata mtu wa kukuandalia sijui mitikasi yako ili
Yeah.
Sawa sawa.
mambo yako yaende sawa. Ndio maana tunataka hizo milioni 4 ili tupate center yetu jamani.
Yeah. Senta yetu ni kweli.
Kwa hiyo changieni. Kwa mimi nilipokuja hapa nimeona watu wapya, nimefurahi kusema ukweli.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo yeah, sijui Ramso kapenda nini pale.
Asante sana.
Huyo mlafi anapenda kula kula huyo.
Mi bwana, mimi manake siku nyingi sana nilikuwa sijala urojo, sema nilikuwa natafuta supu ya mkuyu ati kidogo, lakini sijaupata.
Umeona eh?
Sio vibaya
Sasa basi
Akili yake.
lakini Na sio kuna kashata pale mashuhuri.
wewe sasa ule mkuyati ule ndo mkuyati vile vile zile.
Zile kashata.
Zile kashata, kashata zimepikwa zile za njugu, za lozi.
Mimi hata sijui hiyo. Hiyo sijui hata mnazungumzia nini hapa.
Ukila tu zile basi mkuya.
Hawezi shekhe kujua za bwana halali bwana.
Huyu hawezi kusema haya mambo ya
Utajuaje mtu wa bara bwana
Mimi
nyumbani haya.
kwa nyumbani bwana
Mnyamwezi.
Haya mambo ya
Kwetu
wewe.
nyumbani haya. We.
tunalima pamba na karanga. Tufanyaje sasa?
Ila tu wewe. Ukimwona tu jamaa huyu atakuonyesha tu.
Jamaa akashanipeleka sehemu hata sizipendi kwenda.
Anaweza.
Unajua mambo yake hata siyapendi. Jamani, asanteni sana. Kuna la kujazia labda kuna watu labda tumewasahau wa kuwashukuru au kuna kitu ambacho umesahau kuannounce.
Asante.
Yeah.
Kusema ukweli mimi sina zaidi la kusema, ila nawashukuru wote, hasa kipindi hichi cha Lete Chai, na kushukuruni sana kwa kuja kushirikiana na sisi, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa kheri zenu inshallah.
Sawa sawa.
Na vile vile
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
nawashukuru ndugu zetu wote waliokuja wakachangia, na kina mama wanaoshughulika na fundraising, nawashukuru sana, na waendelee na jitihada yao ili tufikishe katika magoli yetu, na wote watu wanaoshughulika na fundraising, Mwenyezi Mungu atujalie Tuendelee na tufike katika goli letu inshallah, kwa sababu yote haya ni kwa ajili ya
Mhm. Mm. Inshallah.
Yanawezekana kabisa.
Mwenyezi Mungu na kila jambo linawezekana. Tunasema unapojitahidi unafikia lile lengo lako, lakini kinachotakiwa ni sababu tu kwamba tuanze na kitu gani tu alafu tufikie pale pahala.
Lako lako. Pale pale.
Kwa hivyo inshallah sababu tumeipata na tushaanza njia.
Ni kweli.
Kwa hivyo inshallah tutafikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na
Basi nataka nikwambie tu hiyo inayofuata tutafanya, yani tutaanza kuannounce mapema zaidi ili watu ambao wanatoka hata miji ya jirani kama Ottawa wapi waweze kusogea karibu. Unajua tuna ndugu zetu wengi sio wanatoka Peterborough wapi, wanakuwa hawazipati hizi nafasi za kuhudhuria. Kwa hiyo tutafanya hivyo.
Sawa sawa.
Very good. Lakini kitu kimoja nimesahau. Unajua kuna ndugu zetu waliokuweko nje ya Canada.
Yeah.
Unajua hawa ndugu zetu waliokuweko nje ya Canada pengine watataka kujua wao michango yao labda wataileta vipi.
Yeah.
Ushaona? Kwa hivyo vile vile kama watakuwa na michango yao wanataka kutuchangia, na tunawaomba watuchangie, sio kama wanataka, tunawaomba watuchangie.
Sawa sawa.
Sasa wao waingie katika vile vile website yetu ile zankana.org, watakuta maalumati yote mule ndani, watasoma, wataangalia, halafu watuletee michango yao.
Yeah.
Kwa hivyo inshallah watu wote waliokuwepo pembe zote za dunia
Asante.
Yeah.
tunaomba michango yenu ili tufanikishe jambo hili kwa ujumla inshallah.
Okay, shukran sana Bwana Zamir, nadhani muda kidogo umetupa mkono na tunashukuru sana kuja kwa kutukia wito wetu hapa studio, na najua tusikuchukulie muda mwingi sana, najua umeshiba sana hapo patata, si bwana urojo na mishikaki, nasikia umekula mishikaki
Hapa bwana nimeshiba ile baya.
Utakuja mazoezini kesho?
20 wewe, eh?
Alafu je, mmenivunja goti je, mmenivunja huyo rafiki yangu. Nitakuja.
Bwana fanya uje bwana. Maana mwaka jana mwili uliongezeka kidogo.
Basi sasa bwana,
Inshallah nitakuja.
Asanteni sana.
Asanteni bwana.
Tutarudi tena Lete Chai.
tena. Asante sana bwana, kwaherini sana jamani.
Asanteni. Muwe na siku njema.